Kuna mambo huwa yanakuwepo ama tunapoishi ama tunavyoishi huwa yanatokea ama yanakuwepo ama ndiyo inakuwa kawaida ya mtu, inategemea. Kwa hiyo hayo mambo ama hizo hali huwa ni hali zinazotufanya ama zinatuingiza mahali pa kushindwa kufanya yale yanayotupasa kufanya ama tuliyokusudiwa kuyafanya, kwa sababu mambo hayo ama jambo hilo ama vitu hivyo vinapotokea huwa vinanichukua mimi na kuniweka mahali ambapo nitazuilika na kushindwa kufanya yale ninayotakiwa kufanya hata kama nataka kufanya. Kwa hiyo swala la kutaka kufanya kitu ni moja, na swala la kufanya ni swala lingine, na swala la kuweza kufanya pia ni swala lingine. Hivi vitu vitatu viko kila kitu kipeke yake. Nataka kufanya lakini siwezi, naweza kufanya lakini nimeshindwa kwa sababu kuna mahali nimefungiwa ama kuna kitu kimenishikilia, kuna mtu amenizuilia. I mean, kitu kimenizuilia ama mtu whatever. Kwa hiyo najikuta siwezi kufanya kile ambacho sio mimi nataka kufanya, bali nilichokusudiwa kufanya. Najikuta nashindwa ama nakuwa siwezi kufanya kile ambacho nilikusudiwa kufanya. Mtu aliye kwenye kifungo, yaani huyo mtu tunamuita ni mtu aliye kwenye kifungo. Na mtu anapokuwa kwenye kifungo ni sawasawa na mtu aliye ndani ya kaburi, yaani ni mtu kama vile amekufa. Tukienda katika ulimwengu wa damu na nyama, inakuwa ni kama vile mtu amekufa. Kwa hiyo yuko kwenye ulimwengu mwingine, kwenye eneo lingine. Akiwa amekufa, ameshawekwa kwenye sanduku, ameshazikwa, amewekwa huko, amefukiwa kule chini. Mtu huyu anakuwa hajui yanayoendelea katika ulimwengu mwingine na hawezi kushiriki, anakuwa hawezi kushiriki. Kwa hali hiyo inasababisha mtu huyu kushindwa kufanya kile anachotakiwa kufanya ama angetakiwa kufanya kama angekuwa hai, lakini sasa hayuko hai, ndio maana hawezi. Kwa hiyo nini kimemshikilia mtu huyu? Kifo, mauti ndio yamemshikilia mtu huyu, ndio yamemweka mahali alipo. Kwa hiyo anakuwa hawezi kufanya. Yesu alikuwa kaburini. Yesu alipokufa, alipotoa uhai wake, aliingia kaburini. Na alipokuwa kaburini katika zile siku tatu, alifutika katika uso wa damu na nyama, kwa maana ulimwenguni alifutika. Na alipofutika akawa hawezi kufanya kitu ambacho chochote, ambacho kwa namna moja ama nyingine alipokuwa hapa duniani alikuwa na uwezo huo wa kuweza kufanya. Na hiyo ni mazingira ambayo yalionyesha kukatisha tamaa kwa wale waliokuwa wanamtegemea, waliokuwa wanamtumaini, hasa wanafunzi ambaye walizoea kuwa pamoja naye. Nao walikuwa wamekaa wakiwa wanaomba, na sijui walikuwa wanaomba nini, kwa sababu hakuna aliyewaambia kwamba atarudi, kwa maana ya wao kuelewa yale ambayo Yesu alikuwa akisema nao, kwa sababu hata hayo ambayo Yesu alisema nao walikuja kuyaelewa baada ya ashafufuka. Kwa hiyo walikuwa kama vile wamekata tamaa, ni kama vile watoto walioachwa peke yao, kwa sababu yule ambaye alikuwa afanye kitu kwa ajili yao hayupo sasa na hawezi. Hata wakisema wanaenda kumfuata pale, wataenda watamkuta, lakini hawawezi kufanya chochote. Sasa makaburi ya zamani walikuwa wanaweka jiwe juu.
Mlango ni kama tundu vile, alafu wanaweka jiwe juu. Sio kama hii sasa hivi wanafukia mpaka na udongo na nini. Kwa hiyo sasa wakati wanaweka lile jiwe ndiyo kizuizi cha mtu kuingia ndani, lakini jiwe lile lilikuwa linaweza kutolewa. Walikuwa wakiingia wanawapaka mafuta. Zamani kulikuwa kuna system, sasa sio kwa kila mtu, lakini kulikuwa kuna system ya kukausha. Walikuwa wanakausha, kuna mafuta walikuwa wanawapaka. Hata rais wa Kenya Kenyatta, yule rais wa kwanza, hata mpaka leo ukienda pale Kenya utamkuta na mahali amelazwa na kioo utamuona kama alivyokuwa, lakini hayuko hai, hana uhai, alishakufa. Ni kwamba tu ni system imetumika ya kumfanya aonekane kwamba yupo, lakini hayupo. Yupo lakini hawezi kufanya alichokuwa anafanya, hawezi kuongoza, hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo sasa Yesu akawa kule kaburini hizo siku tatu, na siku ya tatu alfajiri wakaja kuja kumwangalia. Walienda kununua mafuta au Maria Magdalena na Mariamu mama yake Yakobo, wakaja kwa ajili ya kutaka kumpaka alipokuwa kule huko kwenye kaburi. Lakini sasa kitu ambacho walikuja kushtuka ni kwamba walipofika pale wakakuta lile jiwe ambalo liliwekwa mlangoni, kwa sababu walithibitisha kwamba kweli amekufa baada ya kuona ile wakati wa kufa yule aliyemchukua akaenda kanunua sanda akampeleka akamzika kwenye kaburi lake, alafu akafunga. Kwa hiyo walithibitisha na jiwe walithibitisha lipo, lakini wamerudi wanakuta jiwe halipo. Na hilo jiwe halipo, hawajui nani amelitoa. Lakini wao kwa sababu walikuwa wameenda kununua mafuta, nafikiri watakuwa walisema labda na wanafunzi wale ama hivyo, ni mimi ndo nasema kwamba walipofika pale wakaona mbona jiwe limeviringishwa, ama kuna mtu ametuvingirishia jiwe hili. Lakini kitu kiliwashangaza, walimkuta mtu amekaa, kijana mmoja amekaa hapo pembeni, hapo kwenye mlango. Sasa amekaa hapo kwenye jiwe. Ndio yule akawaambia kwamba huyu mnayemtafuta hayupo, alishafufuka. Sasa nendeni, msiendelee kukaa hapa, nendeni mkawaambie wanafunzi wake, mkawaambie watu, hasa wanafunzi wake, muwaambie nini ambacho kimetokea. Sasa tunaangalia hii hali ya Yesu Kristo akiwa kule kaburini, ni kwamba kila kitu chake kilizimika, ikawa tumaini limepotea, hakuna kilichokuwa kinaendelea katika maisha ya wale wanafunzi. Ujasiri waliokuwa nao wa kutembea ukawa umeisha. Kwa hiyo wakabaki wamejifungia, wanaomba, wakawa wanaomba tu, whether walikuwa wanatafuta dira mpya ama walikuwa wanatafuta nini hivyo, lakini walibaki wakiwa wamejifungia. So tunaona Yesu alikuwa hakuna kitu kilichokuwa kinaendelea tena kuhusiana na Yesu, kwa sababu alijulikana alikuwepo, lakini sasa hayupo, alishakufa. Nini tunataka kuangalia katika habari hii fupi ya Yesu Kristo na jiwe hili? Tunataka tuangalie namna gani ambavyo mimi kama mwanadamu, hasa mimi niliyeokoka, hasa nikisema habari zetu sisi ambaye tuliokoka, ni namna gani ninavyoweza kuishi katika ukamilifu wake Mungu. Kwamba niishi katika ukamilifu wake Mungu kwa namna ya kutenda katika ukamilifu wake sawasawa na nilivyokusudiwa. Ndio maana tunasema natakiwa niondoke mahali nilipokaa nikitazama, niondoke hapo. Sasa swali ni kwamba naondokaje hapo? Hapo ndipo palipobeba swali. Mimi nitaondokaje hapo endapo mimi niko kwenye kaburi? Maana tukiangalia tunaona kwamba sio Yesu aliyeviringisha lile jiwe. Malaika aliyekuwa amekaa hapo ndiye aliyeviringisha hilo jiwe, kwa sababu majira ya Yesu kutoka yalikuwa yamefika. Kwa nini majira yalikuwa yamefika? Kwa sababu ndivyo kalenda ya mbingu ilikuwa inazungumza na malaika alikuwa anaijua, maana ndiko alikotoka kuja kuviringisha. Kwa hiyo wakati ambapo mimi kama mtu ama mimi ambaye niliyeokoka ninakuwa na matamanio ndani yangu ya kufika mahali ambapo Bwana, yani nikisema kufika kwa maana kama ni kukua kiroho, hivyo mimi nitasema kukua kiroho, lakini nashindwa, naenda nikifika mahali najikuta narudi. Naweza nikatembea hatua 10 lakini nikarudi hatua zaidi ya 10, na nikisharudi hatua zaidi ya 10 manake Nimevuka mipaka yangu nikaingia kwenye mipaka ya shetani. Nikisema mipaka ya shetani, kwa maana hizo hatua zingine ambayo nimehesabu hatua 1, 2, 3, 4 mpaka 10. Nimetembea tangu nimeokoka kwa hatua zangu za kiroho, nimetembea nikafika hatua 10. Narudi nyuma sasa. Narudi alafu navuka mipaka ya zile hatua 10, kwa maana navuka ile mipaka ambayo Yesu alinikuta wakati nikiwa mwenye dhambi. Kwa maana yake ni kwamba hali aliyonikuta nayo inakuwa tena ni afadhali kuliko hali ninayoingia sasa, kwa sababu nimerudi nyuma mpaka nimeenda, nimevuka mipaka yangu, nimeingia kwenye mikono, shetani akanidaka. Sasa shetani akinidaka, wakati Yesu alinikuta nilikuwa siko kaburini, sijafukiwa huko, nilikuwa niko nina uhai. Kwa sababu gani nilikuwa nina uhai? Kwa sababu ndio alikuja kwa ajili yangu. Kwa hiyo bado katika ratiba yake ya kimbingu nilikuwa sijafikiwa. Kwa hiyo ile neema ambayo huwa anaiachilia kwetu sisi ambao ni wanadamu, kwa wale ambao hawajaokolewa, ilikuwa bado inatenda kazi kwangu. Lakini ninapokuwa nimeshamjua Yesu alafu nikarudi kwenye dhambi, kwa manake nikarudi hizo hatua, nikirudi sasa ndio naingia kugongana naye kule chini, mahali ambapo navuka ile mipaka yangu ya mistari ile 10 ama zile hatua 10, naenda labda hatua 15. Za zile hatua 5 ambazo mimi nimefikia, ambazo nimevuka hatua 10 nikaenda 11, 12 mpaka 15, ina maana nimepokelewa na hatua yangu mimi, yani maisha yangu ama hali yangu ya kiroho inakuwa mbaya zaidi. Amesema kwamba pepo mchafu amtokapo mtu huwa haendi mbali, lakini huwa anazunguka zunguka hapa. Alafu akiona maisha huyu mtu kwamba nyumba yake imefagiliwa, kwamba mimi nilifukuzwa, kwa hiyo wakaja wengine kukaa, Roho wa Mungu akapata makao, ibada ikapata makao, utu wema ukapata makao, na mambo mengineo mengi yakawa yamepata makao, upendo ukapata makao. Lakini sasa anapozunguka akichungulia, anakuta upendo haupo, anakuta utu wema haupo, na mengineo mengi, ibada hamna. Kwa sababu yeye anapozunguka, kumbuka, hazunguki akaangalia yale ninayoyafanya kwa nje. Anazunguka yeye anapenya kule ndani kwenye nyumba ambayo alikuwa amekaa. Maanake alikuwa hakai kwenye mwili, anakaa ndani. Sasa anapoangalia kule akakuta nyumba imefagiliwa, ndipo anajua kwa hiyo nyumba hii iko tu. Sasa ndipo anachukua wengine saba. Sasa hao saba wanaochukuliwa kuja kukaa pale ndani, ina maana mimi nimevuka kile kiwango ambacho nilikuwa nakaa kabla sijaokoka. Yaani kwa kifupi ni kwamba maisha yangu yanakuwa mabaya zaidi. Ndio maana unakuta sasa hivi watu, yani kwanza kuna watu ambao hawajaokoka lakini ni wazuri sana, ni waaminifu. Na hata tukisema masuala ya yani tukizungumzia habari ya matunda ya Roho Mtakatifu, yapo yani ukiyatafsiri kwa namna ya kibinadamu unaweza ukayaona kwako, maana ukiangalia kitu kama utu wema unakuwa uko ndani yao, lakini ukija ukiangalia huku kwetu unakuta kwamba hakuna utu wema, kuna chuki na kuna hivyo mambo mabaya vile, kutokupendana na mambo mengineo mengi. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba aha, huyo ambaye ameokoka na dalili hizi zinaonekana kwake, ina maana ameenda zaidi, kwa sababu ubaya ambao unaoonekana katikati yetu sisi ambaye tulishaokoka ni ubaya ambao wewe si uende tu wewe mwenyewe saa hizi. Nataka usafiri ndani yako, tembea mwendo wa nafsi yako, alafu ufike mahali kabla hujaokoka uanze kujitafutia hapo, alafu pima maisha yako ya kule nyuma. Inategemea, unaweza ulikuwa ni mbaya. Alituhubiria Ruthi hapa akasema nilikuwa mbaya, nilikuwa mbaya, nilikuwa mbaya. Lakini ubaya ambao unakukuta ukiwa uko kwenye wokovu ni mbaya zaidi kuliko huo uliokuwa nao wakati huu, kwa sababu ubaya wake unakuwa unaongezewa nguvu, kwa sababu unaweza ukawa mbaya hata kwa yule ambaye ndiye anayetakiwa kukusamehe. Umeona?
Unaweza ukawa mbaya hata kwake yeye ambaye anayetakiwa kukufadhili. Yaani tunazungumzia habari ya Mungu sasa. Nakuwa mbaya kwa sababu sasa mimi nimekuwa mbaya, natenda mabaya, alafu nasahau kwamba hata ikawa vipi, lakini mwisho wa kwisha kuna mahali nakimbilia, nitakimbilia. Hata kama mimi ni mbaya, kwani watu wa duniani wengine si ndio wanakimbiaga huko wakishakamatwa na shetani? Anajua kabisa mimi ni mbaya, nimetenda dhambi, mimi ni mdhambi, tena mdhambi kikweli, lakini anajua yakinikuta kunikuta, anapafahamu pa kukimbilia ni wapi, kwa sababu anajua akikimbilia kanisani ama akimkimbilia Mungu, anamkimbilia mtumishi wa Mungu ama anakimbilia kanisani. Na hivyo kwa sababu ufahamu bado upo. Sasa mtu ambaye amerudi nyuma, amebingiria sasa huko mpaka akavuka ile mipaka yake ya ufahamu ya kujua kwamba kuna Mungu, kwa sababu hiyo iko ndani ya mtu, na hiyo ndiyo inayosababisha sisi tuweze kuabudu, kwa sababu ni malighafi ambayo inakaa ndani yetu, kwamba mimi ninapokuwa na hofu ya Mungu ndani yangu ninaweza nikaabudu, though sio lazima nimwabudu Mungu Jehova, lakini nakuwa na hali fulani ya kutiishwa. Hiyo ndio lugha ambayo nataka kuizungumzia nzuri. Nakuwa na hali ya kutiishwa. Kutiishwa, ama ninapokubali mimi kutiishwa, manake mimi ni mnyenyekevu, lakini nategemea ni mnyenyekevu kwa nani? Bwana nasema kwamba naweza nikawa na hali hiyo ya kushuka, ya kutiishwa, lakini nategemea niko kwenye mikono ya nani. Ndio maana unakuta wale ambao tunasema wametoa nafsi zao kwa shetani wanakuwa na uaminifu wa aina fulani, maana ndani yao wanaishi katika ule utimilifu wa maagizo ama agizo wanalokuwa wamepokea kutoka kwa huyo ambaye kwake wameshuka. Sasa naeleza hivi tena, Mungu ananisaidia, naenda polepole, sijui. Lakini sasa tunafika kwetu sisi ambao ni kanisa, wale wanakuwa wanyenyekevu kwa sababu wametiishwa ama amejikubali mwenyewe kujitiisha hapo. Kwa hiyo amekubali kutii, ananyenyekea, anafuata. Kwa hiyo kama ni kwenye suala la dhambi, atatenda dhambi kikamilifu kwa kutimiza wajibu wake kama mjoli wake shetani. Kwetu sisi inakuwa ni tofauti, kwa sababu tunaporudi nyuma sasa, hiyo ninayosema mpaka navuka hiyo mipaka, nafika kwenye hatua mbaya, nikishaingia kwenye mikono ya shetani, shida inakuaga hapo kwamba naondolewa, naondoka ama naondolewa kwenye ule ukamilifu wa kibinadamu. Nikisema ukamilifu wa kibinadamu, narudi kwenye uwanadamu, yani narudi kwa muumba na uumbaji. Hiyo ndio lugha nzuri naweza nikaitumia. Narudi kwa muumba na uumbaji, kwamba Mungu alimuumba mtu hivyo akamfinyanga, na hata alipokosea hakuenda kumlaani, hakumlaani, kwa sababu kuna connection pale ambayo inamuunganisha muumba na muumbaji. Weka wokovu nje, weka dhambi nje, weka kila kitu nje, lakini kuna ile connection ambayo inamuunganisha muumba na muumbaji wake, ambaye hiyo shetani hawezi kuiondoa hata akifanya nini. Na hiyo ndiyo ambayo inamfanya mtu anabakia kuwa hai hata kama ameenda kuzikwa. Yaani ndo anasubiri kwenda jehanamu sasa. Kwa hiyo hata kama anasubiri sasa kwenda jehanamu, hiyo connection ndiyo inayompa yeye kuwa kwenye majuto. Walioko kule sasa hivi wanajuta na wanapiga kelele, wanalia, wanatubu mahali ambapo hapafai tena kutubu. Ni kwa sababu ya hiki ninachosema, uumbaji na muumba wake. Kwamba sasa ndio wanatambua na kuelewa kwamba kumbe mimi nilikuwa si mali yangu mwenyewe, hata nikafanya yale nilikuwa nafanya. Kwa hiyo sasa natamani, lakini it's too late. Sasa hiyo ndio nafasi ninayoizungumzia kwamba kuna hiyo nafasi ambayo wenye dhambi wote, yani hata kama we ni nani, hata kama we ni jambazi sugu, we ni muuaji, we ni nani, bado hiyo nafasi ipo, kwa sababu hapo ndipo mahali penye mlango wa neema, kwamba ile neema huwa inakuja inapita kwenye mlango huo wa muumba kumtambua uumbaji wake. Alafu ile neema ikipita kwenye mlango huo ndio inaweza ikafanya kitu ndani ya yule mtu, na yule mtu akageuka, akatambua ya kwamba Mimi nimekosa, mimi ni mwenye dhambi, natakiwa kutubu, mimi namkosea Mungu wangu. Sasa ufahamu unarudi baada ya ule mlango kufunguka. Kwa hiyo mtu huyu anamjua muumba wake ni nani. Kwa hiyo anajua hapaswi kumkosea muumba wake. Sasa hiyo ni connection na ni mahusiano kati ya muumba na uumbaji wake. Hiyo haifutiki na haitafutika milele na milele. Ndio wale watakaoteswa, kama sisi tutashindwa kufika mbinguni tukaingia huko, tutateswa huko, lakini nafsi zetu zikiwa zimebeba uhai wenye ufahamu wa kutambua ya kwamba niko hapa kwa sababu kuna nilichotakiwa nisifanye mimi nikafanya, na kuna nilichotakiwa kufanya mimi sikufanya. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu hii. So unajikuta kwamba hata nikifanya nini sasa mimi siwezi kutoka huko, kwa sababu kila kitu kiko nje ya uwezo wangu. Sasa nimetoa mfano wa Yesu kuwa kule kaburini, na nikasema kuna vitu vinatokea katika maisha yetu, alafu sisi tuliookoka tunajikuta kwamba nashindwa na kuwa siwezi kufanya, na najikuta tu kwamba niko katika wokovu, lakini tukiuzungumzia wokovu katika uhalisia wake, ninasema kwamba siko katika wokovu, lakini katika ulimwengu niko katika wokovu. Nimetoa mfano wa robots hawa wanaotengenezwa, hawa watu, hawa mashini hizi zinazozungumza, midoli waliotengeneza. Nikaambiwa Bwana ndio kunifundisha sana hichi kitu, nikasema Mungu nisaidie kwanza, mimi hata sijui namna kwenda kukielezea. Mimi nikasema mahali nitafikia, tutaomba, tutaendelea tu, neema ya Mungu itatosha. Akasema hivi, hawa marobot hao, kwanza shetani kabla ya kutengeneza robot alikuwa ameshaweka mkakati na ameshaanza kuitendea kazi namna ya kumharibu mwanadamu, kumharibu mwanadamu ili amtoe mtu katika ule ukamilifu wake wa kiuumbaji, ambao katika ukamilifu huo ndio unamfanya huyu mwanadamu kila anachokifanya na anachotakiwa kufanya akifanye kwa ukamilifu. Tukizungumza habari za ukamilifu, hatuzungumzi habari za kutenda dhambi. Na ifike mahali sisi tuliookoka tuanze kufuta dhambi ndani yetu kwenye ufahamu wetu, kwa sababu dhambi imekaa sana karibu yetu, kwa sababu tunaishi kwenye anguko. Lakini tunapokuwa hatupo kwenye anguko, dhambi nafikiri ni kitu ambacho natakiwa kisiwe kinasogea kwenye ufahamu wangu wala kwenye akili yangu, kwa sababu viko vitu ambavyo vya maana zaidi ya kuweza kufahamu ili viniwezeshe mimi sasa namna gani natakiwa niishi, hata hiyo dhambi iliyokaa mdomoni kwangu kila saa isionekane kwangu. Akasema hivi, hawa robot hawa wametengenezwa, lakini shetani Ibilisi aliweza kuharibu watu kabla. Akiharibu alikuwa anajua anafanya nini. Alikuwa anaondoa ule ukamilifu na kuondoa ukamilifu ili kumfanya mwanadamu. Shetani na mahesabu ya mbali. Natamani kanisa tungekuwa na mahesabu hayo kwenye maisha yetu ya wokovu, tungefika mbinguni. Alifanya kazi hiyo akimharibu mtu, akijua kabisa ni wakati gani ndio atatimiza hiyo azma yake ambayo alianza mwanzo. Tunasema habari za kina Adamu na Hawa sasa. Lakini yale yote aliyofanya wakati huu ni sehemu ndogo sana ya utendaji wake ukilinganisha na kile anachofanya sasa. Na hichi anachofanya sasa sio kwamba anafanya kwa sababu amekurupuka, anafanya kwa sababu alikifanyia maandalizi karne na karne zilizopita ambazo zilikuwa zinaishi wanadamu humu duniani kabla ya sisi, wakapita kulingana na karne zao. Lakini siku zote hizo ama miaka yote hiyo ama karne zote hizo, shetani hakuchoka kutengeneza mazingira yake aliyokuwa ameyapanga, hakuchoka kutengeneza mpango wake aliyokuwa amepanga sawa sawa na Mungu. Baada ya anguko la Adamu na Hawa, alianza mpango wake kwenye Mwanzo 3. Karne zilipita mpaka kuja kuingia kwenye Agano Jipya, mpaka Yesu anazaliwa. Na Biblia inathibitisha ya kwamba huo ndio ulikuwa wakati uliotimilifu kwa Yesu kuzaliwa, kwa Yesu kuja duniani ili aweze kutukomboa. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba utendaji katika ulimwengu wa roho, sema kwamba unapouhesabu katika mahesabu ya Kalenda yetu ya mwili na damu utaona kwamba ni karne nyingi, lakini katika ulimwengu wa roho unaweza ukaona tu umekaa siku tatu. Mtu mmoja akasema alikuwa amechukuliwa, ni mchungaji, alipelekwa mbinguni. Yeye akajua amekaa kama masaa, yani amepumzika, amelala, ile wanasema ali collapse, akapoteza fahamu, ya kama vile amezimia, peleka hospitali, wanamwambia ashakufa, wakaambiwa ashakufa. Watu wamezingira zingira hapo, wamefanya nini nini, haya sijui nini, matanga na kadhalika. Kumbe yeye amechukuliwa ndio akapelekwa mbinguni. Katika yale mizunguko yao yote ndio alikuwa anasema hivi, mimi nimeshangaa wakati narudishwa, kwa sababu baada ya kumalizana yale aliyoonyeshwa na kuambiwa arudi sasa aje akaonye watu, akasema nikashangaa, nasikia tu kwa mbali wanasema siku tatu, yeye ndo anarudi hivyo, na wao hawajui kama mtu ndo anarudia uhai. Siku tatu, mtu yuko hapa siku tatu hajapumua, siku tatu hajafanya hivi, siku tatu, mpaka tu anaamka hivi ndio watu wanashtuka, wengine kimbia, wakakimbia, wenye nini wa nini. Ndio akawa anaelezea sasa, akasema wakamwambia kwamba hii ni siku ya tatu. Akasema siku tatu, mbona mimi nilikuwa na masaa matatu peke yake? Yaani sasa mahesabu yake kwa muda aliyokuwepo pale ilikuwa ni kama vile kuanzia saa 1 mpaka saa 3 asubuhi. Sasa wao wanamwambia amekaa siku tatu, ndio ikawa ndio hii ninayoelezea sasa. Kwa hiyo katika mahesabu ya Mungu katika zile agano la kale ni siku ambazo zilikuwa ni nyingi sana tunapozihesabu sasa kwa mahesabu yetu. Lakini kwa mahesabu ya Mungu zilikuwa sio siku nyingi kwa mahesabu yao. Na shetani naye anapofanya, tangu alipoanza kutoa uharibifu na kukamata ufahamu wa mwanadamu na kumuondoa mwanadamu katika ukamilifu wake, ili asije akatenda anachotakiwa kutenda katika ule ukamilifu wa Mungu, akijua kabisa kwa kufanya hivyo mwanadamu huyu hata siku moja haitawezekana yeye kumpendeza Mungu, na kwa maana hiyo huyu ni wa kwangu, kwa sababu anazijua kanuni za Mungu na anajua Mungu hata doa likionekana hiyo imefuta, yani nimefutika pale. Kwa hiyo kwa sababu anazijua hizo kanuni, kwa hiyo alijua kabisa kwamba hiyo ni kazi aliifanyia muda mrefu. Sasa nikaambiwa kwamba robot wanafanya vitu, yani ile kwa Kiswahili nitasema nini? Vizuri, nitumie tu neno vizuri. Wanafanya kazi vizuri. Yaani nikisema vizuri, sio wanafanya kazi vizuri kwa wewe kuona wamefanya kazi vizuri. Ukiangalia kwenye hatua yao ya utendaji, wanapotenda wanafanya, wazungu wanasema with accuracy, yani wanafanya katika jinsi ambavyo ilitakiwa kufanyika. Nilipata nafasi ya kuongea na roboti mmoja, na sijui ni kwa nini Mungu nafikiri anataka kunifundisha nini. Ni kweli nikasema, wa Mungu tusaidie sisi, tusaidie. Yaani alafu uwezo wa kufikiri ni mwepesi kuliko mwanadamu. Kwa mfano, tunakuja kuzungumza habari za Mungu, tunazungumza habari za Biblia. Mtu yule yule anayesema ameokoka, anayesema anamjua Mungu, halijui neno lake. Ukimuuliza kitu itamchukua muda sana kukujibu. Wala sio kwamba umwambie angalie mistari, hiyo mistari achana nayo. Yeye tu kueleza. Ataenda huku kwanza, atoke arudi huku kwanza, anajitafuta hapo. Kwa nini? Hayupo katika kitu hicho. Lakini mtu aliyeokoka ni mtu anayesema anamjua Mungu, mtu anayesema anampenda Mungu, ni mtu anayesema Mungu sijui anafanya nini na nini na nini na nini kwake. Lakini ukimtafuta kwenye huo ukamilifu, ndio maana nikasema dhambi, hebu wekeni dhambi mbali sasa. Kama wewe uko hapa na bado unatenda dhambi, hiyo ni shauri yako, utabaki huko, utajua mwenyewe. Lakini sisi tunataka kutembea katika ule ukamilifu. Tunataka tuende mahali ambapo kiufahamu nitaweza kuelewa kwa nini kwanza mimi nimeokoka na kwa nini naishi. Huu wokovu ambao tunaokwenda nao na kila saa mara umeshavutwa nyuma, umeshafanya hivi, ni kwa sababu ufahamu haufanyi kazi. Na ufahamu hauniambii mimi, sina taarifa ya kwamba mimi ni nani na kwamba natakiwa kufanya nini. Ndio maana leo naweza nikafanya kwa ajili ya Mungu na kesho nikafanya kwa ajili ya shetani. Maanake huku system yangu ya ndani haiko sawa. System yangu ya kiutendaji, system ambayo aliyoiumba Mungu katika ukamilifu Ndiyo sistimu hiyo ikamfanya mtu atambulike kwamba yeye ni mkamilifu, na katika ukamilifu huo ndio natakiwa niishi mbele za Mungu. Haifanyi kazi. Na hiyo ndio system ambayo ninasema kwamba kuna vitu vinatokea ndani yetu katika maisha yetu, alafu najikuta kwamba nataka kufanya hivi kwa ajili ya Mungu, lakini najikuta siwezi. Kwa maana hiyo mimi nakuwa ni mfu, niko kwenye kaburi, niko kwenye shimo, niko mahali ambapo niko nje ya uhai wangu, niko nje ya ule uzima ninaotakiwa kuishi, bila kujali mimi ni mwenda kanisani, bila kujali mimi ni mhubiri, bila kujali ni mwana maombi, bila kujali nafunga siku 40. System ya